Eneo la Tiaty katika kaunti ya Baringo linajulikana kutokana na wizi wa mifugo, huku kukiwa na dhana kuwa hakuna lolote nzuri ambalo linaweza kutokea katika eneo hilo. Hata hivyo, msanii chipukizi Ibrahim Losiang'ole almaarufu Kemwai Lozia kutoka eneo la Churo Tiaty ameanza kuleta mwamko mpya na mabadiliko kupitia kuimba nyimbo za Injili zenye ujumbe wa umoja na kukomesha mizozo. Mwanahabari wetu Oscar Kakai wa Masega anatueleza zaidi.
Eneo la Tiaty katika kaunti ya Baringo huchukuliwa kama eneo ambalo watu bado wako nyuma na wakazi wengi hawajaona mwangaza. Hata hivyo, Ephraim Losiang'ole ambaye ni msanii kwa jina maarufu Kemwai Lozia jitwiga mzigo wa kuimba nyimbo za Injili akipitisha ujumbe wa amani. Nilipata fursa ya kukutana naye msanii Kemwai katika mji wa Kapenguria ambapo yeye hufanyia kazi na alikuwa na haya ya kusema.
Nilizaliwa Churo, nikalelewa Churo, nikasoma Tiaty, nikakuja kujoin muziki mwaka wa 2020, 2022 mwezi wa 5. Imesaidia sana sababu kaunti yetu kama Baringo hatuna amani. Tunasosana sana na majirani Turkana, majirani kama Watugen, Iljams na Samburu. Nimekuja nikagundua tukiimba mambo ya amani kuwaelimisha hao watu wetu, amani itakuja vizuri.
Msanii huyu sasa ameweza kuwa kioo cha jamii na kuleta mabadiliko katika eneo la bonde la Kerio.
Ukikosa amani ndo mtu anakuwa adui. So nafurahia kufanya song za amani juu ilileta amani. Niliona tu mabadiliko.
Msanii huyu chipukizi kwa pia amesomea uhandisi.
Muziki tu inataka tu discipline na kujituma na kujua pahali uko ukifanya nini.
Amekuwa mfano mwema kwa vijana wengi wa eneo hili ambao wengi husika kwenye wizi wa mifugo pamoja na ujangili. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka mji wa Kapenguria, jina langu ni Oscar Kakai wa Masega.
Naam, na ndio utamu wake wa mashinani. Asante sana wa Masega.